Acha unafiki.
Umenunua gari?
Acha unafiki wewe.
Si nimesikia unatoa maelekezo. Kwani subiri kwenye gari yangu.
Amna ndugu yangu, kujiwezesha tu, kujiwezesha.
Umejipata. Umejiwezesha, hongera.
Shukrani.
Mara mmeshinda 2-0, lakini mmefanikiwa kutinga hatua inayofuata. Ni furaha kiasi gani kwa Young Africans katika hizi hatua za mwanzo? Mmepata mchezo mgumu, lakini mnafanikisha kwenda hatua za mbele.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, mechi imeisha kwa goli 2, aggregate 5-0, si haba. Ukiangalia mpira wa Afrika unashinda sana nyumbani, ugenini either draw au umefungwa. Lakini sisi Yanga tumeweza ku maintain kushinda away na kushinda nyumbani. Aggregate ya magoli 5 ni kubwa vibaya mno. Yanga ukiniuliza mara ya mwisho kushinda 3 away ni lini, utakaa hapo utaanza kufikiria. Nyumbani kama mnavyofahamu, wachezaji wameingia kwenye mechi, wanajua mechi imeisha. Hata hizo mbili si haba. Kwa hiyo sisi tunaangalia mechi inayofuata, kama ni Malawi au ni Madagascar atajikatiza katikati, tunakula kichwa, tunaingia zetu makundi.
Imekuwa mechi ngumu kiasi gani? Tunashuhudia tena kwa mara nyingine Young Africans anafanya vizuri kipindi cha pili.
Haikuwa mechi ngumu kwa sababu tayari tulikuwa tuna utangulizi wa goli 3. Sasa uko kwenye aggregate 3-0 unasema vipi mechi ilikuwa ngumu? Mechi ingekuwa ngumu hata kikosi chetu ungeona kingepangwa cha maangamizi. Lakini kocha amepumzisha kina Dumbia, amempumzisha mtu kama Clement Mzize, amepumzisha kina Ikua, baadhi ya potential player kwa ajili ya mchezo unaokuja wa ligi wa Mbeya City pale Sokoine. Kwa hiyo haikuwa mechi ya ushindani kiasi hicho mpaka uanze kuichambua. Hata kama tungefungwa 1-0 bado nisingesema kwamba tuko down.
Mliingia kwa kurelax. Kwa hiyo
Tumeingia kwa kurelax, hata mechi pia tuliichukulia kwa kurelax. Hii ndio faida sasa wanasemaga biashara asubuhi, mahesabu jioni. Wenzetu walikuja kwa kufunguka kutafuta magoli 3 mpaka 4 ili waweze kuqualify. Sisi Yanga tumekuja tuwaangalie kama wanataka kucheza mpira waucheze, kama hawataki wanajua wenyewe, lakini mwisho wa siku tumeweza kupata matokeo na tunaangalia mchezo unaokuja ni Mbeya pale siku ya Jumanne tarehe 30. Hivyo
unapenda kumuita kama Vinga Azizi Andambwile alifunga kule Angola na leo tena hapa amefanikiwa kufunga. Huenda na kariba ya ushambuliaji anajificha.
of course usimkatie mtu tamaa ambaye bado anapumua. Wakati lineup ya dabi inatoka kila mtu alikuwa hako aware na Azizi Andambwile, lakini ndio huyu huyu Azizi Andambwile anazidi kuwashangaza. Binafsi nafurahishwa na kiwango cha Azizi Andambwile, ni miongoni mwa wachezaji wazawa ambao wanaonyesha kiwango kikubwa, na nitakuwa mtu wa mwisho kuamini kama kocha wa timu ya taifa ya Tanzania atafanya call up bila kumuita Azizi Andambwile. Ni mchezaji mzuri, kila mtu ameona. Huyu wa kwetu ni tofauti na wa kwao. Wa kwao ni kama plastic saw.
Yupi huyo?
Wa kwao yule kiungo wao, sijui wanamuita kiungo, sijui anapewa pewa kadi. Azizi Andambwile anacheza kwa nidhamu ya hali ya juu. Mipira ya chini anaicheza, mipira ya juu anaicheza, na anakupa advantage ya kufunga magoli. Kwa hiyo Azizi Andambwile usifananishe na viungo wao wa plastiki plastiki. Azizi Andambwile ni next level na ataendelea kufanya makubwa kwenye ligi hii. Yaliyopita si ndwele, tugange yajao. Ukisema kocha ni mbaya, utuambie kocha lini amedraw. Ukisema kocha ni mbaya, utuambie kocha lini amefungwa. Binafsi bado namwamini mtaalamu Romain Folz. Kuna kitu akija kaa sawa. Unajua hata ukiviangalia vikosi vya Yanga karibu kila mechi ni vya tofauti. Leo Kibwana umemuona, kuna siku utamuona Ninju. Anaendelea kutafuta kitu ambacho ni cream kwenye timu. Akishawapima wachezaji wote, ataangalia sasa Kibwana, sijui Zimbwe, sijui Boka, nani anacheza vizuri. Atamgundua mmoja wao ndo atakuwa first 11. Katikati atamwangalia Duke, atamwangalia Mudathiri, atamwangalia Dumbia, then atakuja kutoa conclusion nani anacheza. Kwa hiyo huu ni wakati wa kocha kuendelea kuipika timu yake. Binafsi sina pressure, ni kocha ambaye anatupa matokeo. Aim ya kwanza ya football match ni kupata matokeo, kitu ambacho Romain Folz ameki maintain kwa 100%. Kwa hiyo bado mimi nitakuwa mtu wa mwisho kuendelea kumrushia kocha mawe wakati bado kocha anashinda. Kipindi cha pili umeona akifanya substitution, unaona kabisa timu inakuja kuclick. Kwa hiyo it means kocha kuna kitu anakitafuta. Azizi Andambwile kwake nadhani itakuwa ni tiki kubwa. Mohamed Dumbia kwake nadhani saa hizi itakuwa ni tiki kubwa. Ukiona mtu anampa kocha pressure, ujue amekuja na expectation kubwa uwanjani. Sio tu sisi Yanga. Angalia timu zote ambazo zimeshinda zaidi ya goli 3 away, zikija kwenye mchezo wa nyumbani nini kinatokea? Kwa hiyo mimi wakati nakuja uwanjani niliamini kwanza hii mechi ya leo wachezaji wa Yanga hawatauma meno. Na ndio ilivyokuja kutokea. Tumepata magoli 2 kipindi cha pili, si haba, aggregate ya 5-0.
Shukrani sana.
Shukrani sana ndugu.